But it all came after this ball. What a delightful pass in. He was definitely onside, Dennis Kibu. And a brilliantly planted header. Just when you all thought it was going to be over. Dennis Kibu launching himself at it. And the quality that was missing throughout the match.
Karibu wapenzi watazamaji wa Like Media. Leo tuko na Bwana Israel, ni mchambuzi wa masuala ya kimpira. Ningependa kumuuliza kuhusu leo kilichotokea kuhusu baina ya gemu ya Simba na CS Sfaxien. Ameweza kuonaje hali ya mchezo jinsi ilivyokuwa na matokeo yako vipi kwa upande wake kama mchambuzi?
Kiukweli mchezo nimeuona Simba akicheza na Sfaxien. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana na kikosi ambacho mwalimu alikuwa amekipanga ni kikosi angalau kilikuwa ni kizuri. Mimi binafsi niliridhishwa na kikosi hasa cha kwanza. Lakini goli la mapema ambalo Simba walikuwa wamefungwa lilishtua kidogo, kwa sababu ukiangalia makosa ambayo alifanya Fondoh Malone, ni makosa ambayo yeye mwenyewe alijua anaupiga mpira unaenda kumfikia kwa maana Pimpi Kamara, lakini haukuweza kumfikia. Mwisho siku jamaa kawai akaenda kufunga goli. Ile ni dakika ya pili tu mwanzoni kipindi cha kwanza, kwa hiyo kilikuwa ni changamoto kidogo, lakini so far so good. Kwa upande wa Simba wakaanza kujipanga vizuri, na jinsi ambavyo walikuwa wanapambana Simba, kwanza ni kuwapa hongera, wamejitolea kwa kiwango kikubwa. Hongera sana kwa mwalimu, kwa sababu tulikuwa tunatoa maoni kibao kuhusiana na jinsi ambavyo anatumia wachezaji. Tumeona Wesu wa Wesu, ongezeko la Wesu wa Wesu kwenye swala la ushambuliaji, kiungo wa juu. Tumeona wengi ambao tulikuwa tunawazungumzia. Tumeona wengi walipewa nafasi, hasa ukiangalia eneo la ushambuliaji.
Lakini tukiangalia kwa upande wa Debra leo alivyoanzishwa kama kadelay sana uwanjani. Shida ilikuwepo wapi? Haukuona shida kama hapo katika hilo swala?
Debra alikuwa yuko sawa sawa, kuna baadhi ya makosa ambayo ni ya kimchezo kabisa, lakini kwa ajili ya kuisaidia timu mashambulizi, kukata umeme, alikuwa anasogea mbele, anarudi nyuma, alikuwa na combination nzuri sana na Ngoma. Kwa hiyo hatuwezi kusema labda hakucheza vizuri, pengine Mavambo amecheza vizuri kabisa, lakini kitu ambacho kwa Simba kimeonekana leo ni namna ambavyo kikosi alivyokuwa amekipanga mwalimu. Mwalimu alipanga vizuri sana kwenye mfumo wa 4-3-3. Alikuwa amemweka Ateba pale mbele. Ateba alikuwa na makosa machache sana, endapo kama angeweza kuyaconvert ile zile changamoto za makosa, pengine Simba angefunga hata magoli mapema. Utakuwa unakumbuka Simba kuna nafasi ambazo amezipata Ahoua, kuna nafasi amepata Ateba, lakini leo hii nyota wa mchezo alikuwa ni Kibu Dennis Mkandaji, hasa katika ile nafasi ambazo mpira kutengwa ulitoka kwa Charles Ahoua ukapigwa na mchezo, mpira wenyewe alikuwa amesababisha mwenyewe, manake Kibu Dennis akafanyiwa faulo, alikuwa na dribble kuingia kwenye boksi akafanyiwa faulo kwa maana ya Charles Ahoua akapiga mpira kutengwa, Kibu Dennis akauingiza mpira kwenye nyavu. Lakini kipindi cha pili kikawa kimeisha hivyo. Wale jamaa walikuwa wanajitahidi sana kupunguza kwa maana ya spidi ya Simba wasiende kuleta madhara. Unajua Simba alikuwa anafanya pressing sana, na pengine kama kocha asingefanya haraka ya kuwatoa kina Ateba kwenye kipindi cha pili kumuondoa, pengine angekuwa ni bora zaidi kuliko alivyoingia kwa maana ya Steven Mukwala.
Lakini hukuona,
Lakini mabadiliko yale hayakuwa na maana sana sana, tofauti na kile ambacho Kibu Dennis kaenda kukihitimisha dakika za mwishoni kwa jitihada binafsi kukaa katika maeneo sahihi. Lakini pia unaweza kusema mchango wa refa katika mchezo huo umeonekana dhahiri kwamba ameweza kuisaidia Simba hasa kuhakikisha kwamba ule muda ambao wapinzani wao walikuwa wanaupoteza ameenda kufidia, ingawaje ziliongezwa dakika 7 katika kipindi cha dakika 90 mara baada ya kuisha, lakini bado ikaenda mpaka dakika 8 na maana yake dakika 1 na bado ikaongezeka kutokana na wachezaji wa kutoka Tunisia, CS Sfaxien kupoteza muda, lakini refa akauongezea ule muda ambao umeongezeka kama advantage kwa upande wa Simba.
lakini kwa jinsi nilivyotazama mchezo, watu wote jinsi walivyoona, Mategemeo kama yamekuwa ni tofauti hivi. Kwa nini ameingiza watu wa ulinzi sana kocha Simba, na kati alikuwa nyumbani anashambulia na yani kama alitoka mchezoni hivi, na haya matokeo imekuwa kama kachelewa kuyapata hivi, hakutegemea kilichotokea uwanjani ina maana.
Kumtoa Fondoh Malone ilikuwa ni wakati sahihi kabisa, kwa sababu alikuwa tayari na kadi ya njano na hakuwa na mchezo mzuri sana, manake mara kwanza kasababisha goli. Unapokuwa unasababisha goli, ina maana hata kichwani unakuwa hauko sahihi. Ingawaje alionyesha kuna wakati anajiamini anapiga chenga, lakini bado kuna baadhi ya makosa alianza kuyaonyesha. Kuna mikimbio kama miwili ya wachezaji wa Sfaxien walikuwa tayari wameshika kwenye boksi, itabidi atumie mbinu za kudesign kumvuta ule mshambuliaji. Sasa mwalimu akasoma mchezo kwamba inawezekana baadaye tukapata kadi nyekundu kutokana na mchezo ambao anamchezea, kwa sababu kama mchezaji umempa kadi ya njano, kwa upande wa wachezaji wa Kiarabu huwa ana tabia za kunote kwamba huyu ana kadi ya njano, wanaenda kumfanyia makusudi ili apate kadi nyekundu. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya kocha ya kumtoa kwa maana ya Fondoh Malone na kumwingiza Kalamo ilikuwa ni sehemu sahihi, kwa sababu ili kuinusuru Simba isiwe na mapungufu katika dakika ambazo zinabakia, lazima mtoe yule uingize mtu ambaye yuko sahihi. Lakini mimi niseme kitu kimoja, mpaka dakika hii Simba panapovuja ameshapaona, wanaingia kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa hivi Simba waende sasa kufungua makabati, waondoe vile vitu ambavyo havifai ndani ya makabati hayo, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji, mfano Joshua Mtale tayari Simba ishampalia, hawezi kuendelea tena kuitumikia Simba. Ukimwangalia Steven Mukwala tena sio mchezaji ambaye tayari mpaka dakika hii aendelee kubakia Simba. Baadhi ya wachezaji wa kimataifa tayari Kibu Dennis kawacha mbali sana. Yaani Kibu Dennis kama ni motisha na nyongeza ya mishahara, wanastahili Simba wakamwongezea hata mshahara Kibu Dennis, kwa sababu Kibu Dennis ndo anaonekana kama mchezaji gari kubwa. Yaani ni mchezaji ambaye ni gari ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mi binafsi nimeona Simba wamejitolea, wamepambana. Awesu Awesu kipindi cha kwanza alikuwa bora sana, ingawaje kipindi cha pili akuonyesha ubora wake sana, alikuwa anachukua mpira mpaka chini, anasambaza, anaiambia timu tuanze kukimbia, kwa sababu mikimbio yote ya timu ilikuwa inaanzia kwa Awesu Awesu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuzungumza kwamba kocha kipindi cha kwanza alifanya vizuri, ila kwenye mabadiliko ya kipindi cha pili alifanya makosa baadhi ya watu kuwaingiza ambao unaona kama hakusali. Mfano Steven Mukwala hakusali kuingia kwenye ule mchezo. Mtu kama Chasambi yuko pale nje, ilistahili kabisa Chasambi aingie kwa ajili ya kukupa uhakika kukaa na mipira miguuni. Umeona hakuna hata mchezo hata mpira hata mmoja ambao tumemuona Steve, kwa maana ya Joshua Mtale kakaa nao na mpira miguuni. Kwa hiyo unakuta maingizo yote aliyoingiza nao ndani ya kipindi cha pili yalikuwa ya hovyo. Lakini amshukuru sana Kibu Dennis ambaye kaonyesha thamani ya wachezaji wa Kitanzania ambao wapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kwenda kutupia magoli mawili.
Kwa hiyo tuseme bila Kibu Dennis matokeo leo yasingekuwepo.
Bila Kibu Dennis matokeo leo yangekuwa ni magumu, na mashabiki wa Simba wana kila sababu ya kumpa zawadi Kibu Dennis, kwa sababu pia wafahamu Kibu Dennis ndo mchezaji ambaye sasa hivi ana magoli matatu kwenye shirikisho. Alifunga dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini akaja kufunga, amekuja kufunga magoli mawili haya. Kwa hiyo wachezaji wa Kitanzania wanazidi kuonyesha uwezo wao, wanazidi kuonyesha heshima ambao wanaweza kuifanya. Lakini Kibu Dennis hata ukimuona, hata kama asingekuwa hajafunga katika mchezo huu, bado Kibu Dennis alikuwa na mchango mkubwa wa katika mchezo. Hata dribbling zake ambazo alikuwa anazifanya mpaka mabeki wa Sfaxien walikuwa hawataki kutoka kule kwenye lango. Kwa hiyo hata kocha wa Sfaxien alikuwa hataki kumuona Kibu Dennis akiushika mpira, kwa sababu alikuwa ni hatari sana anapokuwa anachukua na mpira anaelekea kwenye boksi. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo Simba licha ya kwamba anatakiwa kumpongeza Kibu Dennis, lakini pia man of the match wa Simba ni refa ambaye hatuwezi kusema amewabeba, lakini amewasaidia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huu.
Yaani unapoongea kusaidia unamaanisha nini? Hebu tuelezee zaidi hapo.
Kuongezeka kwa ile dakika 1 na nusu na dakika kama 45 ambazo itakiwa amalize ndani ya dakika 7, ikaenda kutoka dakika 7 mpaka dakika 8 na dakika sekunde 45.
Kwa tafsiri yake inaweza kusema ni kubebwa.
Dakika yake ni tafsiri yake ni kwamba amewasaidia Simba.
Kusaidiwa maana yake nini?
Aliyebeba Simba mpaka dakika ya mwisho ni Kibu Dennis, lakini refa ameisaidia Simba kwenda kukamilisha pointi tatu muhimu, hasa kwenda kuchukua ushindi wa goli 2-1.
Refa alikuwa mchezaji wa 13, tuishie hapo. Na hichi kinachotokea leo kwenye kilichotokea leo uwanjani, kurushiana viti, kung'olewa, wewe unakizungumziaje? Kinaleta picha gani?
Kikweli nimeshuhudia baadhi ya vitu ambavyo vimetokea mara baada ya mchezo kumalizika. Nimeona kwanza kwa upande wa Sfaxien hawakukubaliana na ile goli la Kibu Dennis, hasa wakionyesha kuhusiana na muda. Hata kocha wao wakati mechi inamalizika akaonyesha saa kwamba imeenda mpaka dakika ya 45, manake dakika 8 na sekunde 45, kitu ambacho hakukubaliana nacho. Sasa walivyoingia kaenda kumzonga refa, kumfanyia vurugu, lakini bado ikaonyesha kule ambako walikuwepo mashabiki wa Sfaxien, baadhi ya mashabiki kwanza kuleta fujo, kitu ambacho kinaonekana hata mashabiki wa Simba wakareact. Wengi tunafahamu kuhusiana na mashabiki wa Kiarabu, tabia zao. Kwa hiyo mimi sio ni ajabu kwa kile kilichofanyika, lakini ni mashabiki wa Simba na Tanzania, sidhani kama tunakuwa tuko sahihi kama tunaingia katika tabia za Kiarabu, inakuwa sio sawa.
Sawa, kwamba adhabu kidogo inastahili kutufundisha au tuonee huruma.
Tuone nini ambacho kama wenyewe CAF wenyewe wataenda kukiamua.
Sawa, asante sana.